Nchini Zambia mbele ya rais wao Dr. Kenneth Kaunda tukawafunga goli 5-0. Mnakumbuka? Yes, kwa hiyo ni football ina happen, it's happen. Mwalimu Robertinho ameona udhaifu tulionao ni defensive, kuzuia. Na nimekuwa nikizungumza kwamba shida ya Simba inaanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kwenye mabeki back four, namna gani ambavyo hawako compact, wanaruhusu sana space, mianya ya watu kupitisha mipira. Umeona jinsi ambavyo tumefungwa, ni eneo la ulinzi tu, lakini kwenye eneo la ushambuliaji tulikuwa bora, isipokuwa yes, chance creation kwa kiungo mchezeshaji leo ilikuwa haziko nyingi kama tunavyozoea. Shot on target first half ilikuwa 0, unaelewa? Second half shot on target 3. Maana yake walijua ubora wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji, na wao ni timu kubwa, tuwape maua yao.
Sababu ya kocha Robertinho anatoka Mzamiru anaingia Kanuti, lakini pia anaingia Onana pamoja na Baleke. Amefanikiwa vipi?
Mwalimu ndio maana naambia mwalimu ni mwalimu wa mbinu. Unaona alitambua madhaifu ya Mzamiru Yasini. Mzamiru Yasini alikuwa akipanda mbele, anasahau kurudi kwenye natural position. Anatoa nafasi kubwa baina yake yeye na Fabrice Luamba Ngoma. Inakuwa easy kwa Aliou Dieng kiungo wao mzuri kutako space eneo la katikati na kuwa master vizuri. Unanielewa vizuri? Kuichezesha timu kufuata transition to attacking. Mwalimu akaliona hilo, ndio maana akamtoa Mzamiru Yasini akamuingiza kiungo Sadio Kanouté. Tunaona alivyoingia kidogo uhai kupatikana kwenye eneo la katikati, tukawa more compact na ndio akaenda kupata goli la kichwa kusawazisha kama nakumbuka.
Dokta, umegusia kuhusiana na safu yenu ya ulinzi na hivi karibuni nyinyi mmepewa jina la ukuta wa Yeriko. Vipi dokta, mbona kama sielewi vizuri?
Au unajua wakati mwingine mchezo, pressure mchezo, umeamkaje sikio kazini, match day, lakini tactical mbinu, unajua unapokutana timu kubwa kama National Ahly wanaangalia defensive yako ikoje, kama iko more compact unaifunguaje, maana yake ku unlock ulinzi wa Simba. Wao walikuwa wanatumia Hussein El Shahati kabla hajaingia, walikuwa wanatumia Pesta, unanielewa, kuifungua defensive ya nini ya Simba, manake V against 3, manake mmoja Pestau anacheza na watu watatu wa Simba, anaweza kuwapunguza wachezaji wawili mpaka watatu, akatengeneza space, inakuwa rahisi wa mtu kama Mohamed Karaba kupitisha mipira na hatimaye kufanyaje kufunga. Kwa hiyo wana watu wa design hiyo ambao wanaweza kufungua nini defensive yako kama iko more compact, ndio maana walifanikiwa, unaelewa. Unaona kwa mfano Shomari Kapombe, kuna wakati alikuwa anapanda na sahau kurudi. Mzamiru Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuna wakati anapanda anasahau kurudi kwenye eneo lake, anatoa nafasi kwa Mohamed, kwa huyu Percy Tau au Hussein Shati baada ya kuingia kutako the space na hatimaye kudrive kwenye eneo la Franks kuingia kwenye inner half space na hatimaye kuleta hatari kwenye eneo la ushambuliaji la Simba.
Dokta, mmeleta, tumeshuhudia mambo hapa ambayo hatujawahi kuyashuhudia. Dokta, Simba mmekuwa wajuzi kweli kweli.
Mambo gani?
Simuona yale mambo ya ufunguzi, yale mambo yalikuwa yanafanyika kiulaya Ulaya, ndugu yangu.
Na unajua sisi tumefurahi kwanza, rais mwenyewe, rais wa mpira wake Afrika, rais wa mpira wake duniani, rais wa FIFA Gianni Infantino kwa mdomo wake leo amesema Simba is the best club in Africa. Amesema kwa mdomo wake, sio mimi. Amesema Simba ni miongoni mwa timu 8 bora barani Afrika. Kwa hiyo wale ngogweni wale nzi wa kijani watambue sisi ni wakubwa katika nchi, hakuna kama Simba. Rais mwenye mpira wake pale umemsikia amesema Simba ni moja ya timu bora Afrika katika timu 8 Afrika, na ni kweli tupo nafasi ya 7, na umeona tamasha limefana full house African Football League kwa mara ya kwanza tumeandika historia. Ni sehemu mimi Dr. Mohamed Hamisi nimekuwa sehemu ya maisha yangu, nimeweka history na kumbukumbu hii na kwenda kuandika kwenye diary kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 2023 niliandika historia ya kushuhudia African Football League, ufumbuzi wa mashindano makubwa ambayo inakutanisha marais wawili wakubwa barani Afrika pamoja na duniani, maana yake Dr. Patrice Motsepe na rais wa FIFA Gianni Infantino, kwa pamoja katika eneo moja Benjamin Mkapa, naye tukahave fani kama unavyoona. Tumekosha moyo, mpira ulikuwa ni mzuri, sexy football tumeona, isipokuwa matokeo hayakuwa rafiki upande wetu. Tujipange na mchezo unaofuata tarehe 24 kesho, kikosi kinasafiri kinaelekea Misri majira ya saa 11 jioni inshallah.
Swali la mwisho.
Yes.
Swali la mwisho.
Yeah.
Umemwongelea Shomari Kapombe, lakini pia kuna Zimbwe Junior. Hawa watu wamechoka.
Hawajachoka. Unajua Mohamed Hussein na Zimbwe Junior wangekuwa wamechoka. Angalia namna ambavyo wameweza kuzuia nafasi, unaelewa? Unapozungumzia Percy Tau, no, everyone in Africa know him, know about Percy Tau. He's the one of the best player in Africa. Amecheza Ulaya EPL akiwa na Hove Albion, unaelewa?
Percy Tau huyo ni mchezaji mwenye daraja kubwa sana, ndio most expensive player Afrika, analipwa milioni 236 kwa mwezi, unanielewa? Ni mchezaji mwenye daraja kubwa, lakini angalia pamoja na daraja ambalo anao, yes, huyu Mohamed Hussein Zimbwe Junior alimejaribu kuweza kummaster, kumzuia, maana yake kumplace, kumkaba ile man to man. Kuna namna ambavyo Mohamed Hussein alikuwa akipanda mbele, anachelewa kurudi nyuma kwenye eneo lake, maana yake natural position. Hapo ndipo alikuwa anatoa nafasi kwa Percy Tau kutawala mpira kwenye eneo la flanks, kuingia kwenye inner half space. Percy Tau ni mjuzi, anajua kumiliki mpira, anajua kupiga chenga, anajua overlap, unanielewa vizuri, anajua ni mchezaji mwenye maturity hali ya juu, lakini pamoja na yote makosa ambayo alikuwa akiyafanya Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh Kono na kwenda kuya clear, na tunachukua mpira tunaanza build up vizuri. Isipokuwa leo kuna eneo la ushambuliaji hatukuwa rafiki kutengeneza nafasi nyingi. Kama first half tumetengeneza shot on target 0, maana yake hatukuwa more compact, hatukuwa bora kwenye eneo la ushambuliaji kutengeneza nafasi, hasa kwenye kiungo cha juu. Mwalimu Robertinho leo amekuja na 4-2-3-1 mfumo wake, kumtumia Kibu Denis kama mchezaji wa mwisho, maana yake central striker, unaelewa? Nyuma yake anahudumu nani? Nyuma yake alikuwa anahudumu huyu Luis Jose Miquissone. Kwenye pesi ya kulia yupo Kibu Denis, kwenye pesi ya kushoto yupo Chama, unaelewa vizuri? Zen Saido.